Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ameeleza hayo wakati akizungumza na uongozi wa hospitali ya SIMS ya India walipokutana naye ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendeleza ushirikiano wake na hospitali hiyo kutokana na matibabu mazuri yanayotolewa na madaktari katika nyanja mbalimbali, akitolea mfano magonjwa ya moyo, saratani, tezi dume na magonjwa mengineyo. Mheshimiwa Hemed ameomba madaktari hao kuangalia namna bora ya kupunguza gharama za upatikanaji wa matibabu ili serikali iweze kutoa huduma hiyo kwa urahisi kwa wananchi wake, ikizingatiwa kwamba uhitaji wa matibabu kwa wananchi ni mkubwa.
Our government, we have no doubt for that, but we try to make sure. We try to reduce the cost and to provide the high service for healthcare.
Ameeleza kuwa pamoja na hospitali hiyo kutoa matibabu yake kwa wagonjwa, lakini pia kuna haja kuangalia uwezekano kushirikiana na wafanyakazi wa hospitali kwa kuwapatia ujuzi kwa lengo la kuwajengea uwezo madaktari ili waweze kutoa huduma katika maeneo mengine. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Hemed amewaeleza viongozi hao kuwa serikali haina uwezo wa kuwapeleka wagonjwa wengi kwa pamoja nchini India kwa ajili ya kupatiwa matibabu, hivyo kuna haja ya kuangalia njia bora zitakazosaidia kuwapatia matibabu wagonjwa hapa hapa Zanzibar, na serikali itatoa ushirikiano unaohitajika. Naye mkurugenzi mkuu kutoka hospitali ya SIMS Bwana Galal Ahmed Dawood amemshukuru makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa ushirikiano wanaopatiwa kutoka serikalini tangu hospitali yao ilipoanza kufanya kazi zake. Amesema ushirikiano huo waliopatiwa umepelekea hospitali yao kutekeleza vyema majukumu yao bila vizuizi vya aina yoyote. Aidha, Bwana Galal amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa uongozi wa hospitali ya SIMS katika kuhakikisha inaendelea kutoa huduma bora kwa wananchi wa Zanzibar inaangalia uwezekano kuleta madaktari wake kutoka nchini India na kufanya matibabu Zanzibar kwa lengo la kuipunguzia gharama serikali. Kwa upande wake, Dr. Asun Sairam ameeleza kwamba SIMS Hospital ina wafanyakazi wenye weledi katika kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani, matatizo ya figo, kisukari pamoja na uwezo wa kufanya operesheni tofauti. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
First bidding